Mheshimiwa Waziri, nitahesabu tatu mpaka moja, alafu kwa pamoja utazindua rasmi kampeni hii. 3, 2, 1.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni.
Kampeni ya Badilika Tokomeza Ukatili, tarehe 28 mwezi wa 7 2025 imezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, tarehe 28 Julai 2025. Piga makofi kwa Mheshimiwa Waziri.
Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa kushiriki tukio hili la uzinduzi wa kampeni hii inayokwenda kwa jina la Badilika Tokomeza Ukatili. Badilika! Badilika jamani! Ukatili hauishi bila kubadilisha fikra zetu. Ukatili hautaisha kwa sababu tuna uhuru wa mipaka ya nchi yetu. Tuna nchi zingine mioyoni mwetu kule na kwenye fikra zetu tunaziendesha tutakavyo na kusababisha ukatili. Lazima tukomboe fikra zetu, na hii haiwezi kutokea. Lazima wote tukubali kutokomeza huo ukatili kwa kubadilika katika mioyo na fikra zetu. Kampeni hii inalenga kubadilisha mitazamo, mienendo na tabia zinazochochea ukatili dhidi ya ndugu wananchi. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa kupambana dhidi ya ukatili pamoja na wananchi, tuna jitihada nyingi za kutokomeza huo ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Jitihada hizo ni tunazo sera, sheria, miongozo na mikakati mbalimbali. Mfano, tuna sera ya taifa ya jinsia na maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023 ambapo malengo ni nini? Ni pamoja na uwezeshaji kiuchumi na kutokomeza ukatili wa kijinsia, na ambayo imezingatia ushiriki wa wanaume katika kuleta jamii iliyo na usawa na isiyo ya ukatili. Tunawezesha kiuchumi kwa sababu dhana kubwa ya kupambana kutokomeza ukatili au mwanya mkubwa unaosababisha ukatili pia ni huyu adui uchumi. Lakini tuna nyenzo nyingine ipi? Mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto mtakuwa namba 2, ambao ni jumuishi na lengo lake ni kuwashirikisha wadau wote wa masuala ya wanawake na watoto kushughulikia vichocheo vya ukatili na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nyenzo nyingine ni ipi? Ni mabadiliko ya sera na sheria mbalimbali kwa lengo la kuwawezesha na kuwakwamua wanawake na watoto. Mfano, sera ya maendeleo ya watoto ya mwaka 2008 na sheria ya mtoto sura ya 13, yote ikiwa na lengo la kuzuia ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo mtu asiseme hapa mna mikakati gani, mna sera gani, mmetunga nini? Kila kitu kwenye maandiko kipo. Iliyobakia ni wananchi kupokea elimu na kubadilika kutokomeza huo ukatili. Bila kupokea elimu na kuamua kubadilika, tutayaandika sana ya maandiko. Maandiko tu tunayo, lakini lazima tufanye kubadilika kwa ajili ya kutokomeza huo ukatili. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba uwepo wa sera, sheria, mipango na mikakati mbalimbali haitoshi, kwani kunahitajika ushiriki wa wadau na jamii kwa ujumla katika utekelezaji wake. Hivyo kampeni imekuja ikiwa na chachu na hamasa kwa jamii katika kushiriki kuwalinda wanawake, wasichana na watoto kwa ujumla. Nitoe rai kwa wadau wote kuunga mkono jitihada za shirika la Enabel kwa kushirikiana kutekeleza kampeni hii ambayo nitaizindua hivi punde. Tukatoe ushirikiano, kila mmoja hapa akamwambie nyumbani kwake, wewe unalia ukatili, ndio umetoa ushirikiano gani kwenye kampeni ya Badilika? Mbona napita kwenye benki naambiwa mimi, aha, uchumi, miundombinu ipo, nimehitaji hiyo mikopo ya mwanamume peke yake na mwanamke peke yake, maana vikundi mnasema hatuelewani saa nyingine. Haya, wanaelewana kwenye vikundi wakachukua kwenye vikundi, wasioelewana unajielewa wewe peke yako, songa mbele NMB, kajiandikishe, chukua mkopo wako wewe mwenyewe, onyesha biashara yako, uwe na kitambulisho cha kidigitali. Lakini je, unayo akaunti? Unasema wewe unataka baada ya miezi mitatu uwe na milioni 1. Wewe unaambiwa nenda NMB chukua shilingi 1,000, fungua akaunti yako. Hizo hela zako unazopata kidogo kidogo unadunduliza, dundulizia benki, wakufahamu, wakutambue, wakujue.
Wakisha kujua umedudulizapo hiyo miezi mitatu, kawaombe milioni 1 wakupe. Hutaki. Hela zako mwenyewe umetia mfukoni, unatembea na begi. Unakutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, unamwambia nipe 50,000. Wewe zako uziweki benki ili upate milioni. Sasa hilo ni tatizo la nani jamani? Hebu niambie. Eti la nani hilo? La nani? La kwako eh? Piga makofi kwa mama akasema tatizo lake. Kigoma oye! Kwa hiyo tunakuja huku tukiwa tuna nia pia kutoa elimu jinsi gani upite kwenye miundombinu ya uwezeshaji kiuchumi kwa wewe mwenyewe kuchukua hatua za mabadiliko, na mabadiliko hayo ndio haya tunayoyaeleza kuhusu fursa zilizopo. Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba panapokuwa na changamoto za kiuchumi katika familia zetu, upendo baina ya wenza hupotea, na hiki ndiyo huwa mwanzo wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuhakikisha jamii inapata maendeleo endelevu na jumuishi ya kiuchumi kwa makundi yote wakiwemo wanawake, vijana na Kigoma wenye ulemavu pia wanapata hizi fursa kama ulivyo mpango wa kitaifa, ambapo mkoa wetu wa Kigoma umefanikiwa kukuza uchumi wa wananchi kuanzia ngazi ya kaya na kupunguza umaskini. Na niseme tu baadhi ya mafanikio yenu wana Kigoma, sijui mnayajua au hamyajui, labda niwakumbushe. Kwanza, huku Kigoma kuna kuongezeka kwa utoaji wa mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kutoka shilingi bilioni 2 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 6.4 mwaka 2025 katika halmashauri za mkoa huu. Hizi ndio takwimu zenu, jipigieni makofi. Kama hujapata tujadili kwa nini hujapata. Wakati napita hapa, mheshimiwa mkuu unayemwakilisha mkuu wa mkoa, kuna mama walisema sisi hatujapata mkopo, sijui hapo, sijui Embeju, sijui kitu gani. Nikaambia ngoja tumalize shughuli, tutakaa pembeni tuwasikilize, na kwa sababu Embeju wenyewe wako hapa, tutawakabidhi ili wazungumze nao, ili wakuletee taarifa. Tusiwe na watu ambao wananung'unika kutokupata fursa wakati zipo, kumbe saa nyingine hatuzungumzi tu kuzisikiliza changamoto zao. Kina mama oye! Kitu kingine ambacho mkoa huu tunaona kimefanikiwa ni uwezeshaji wa wavuvi na wachakataji kupitia mpango wa uwezeshaji wa kiuchumi, ambapo serikali ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 kwa wavuvi na wachakataji wa samaki, ambayo imewezesha kupatikana kwa boti 6 za kisasa za kuvua samaki katika ziwa Tanganyika. Uwepo wa boti hizo umewawezesha kuongeza kipato cha wavuvi. Piga makofi kwa boti 6 tafadhali. Lakini hapa pia kumewezeshwa upatikanaji wa vifaa vya kutunzia na kuhifadhia samaki na dagaa wabichi, cold boxes 350 zenye thamani ya shilingi bilioni 21. Aidha, uwezeshaji huo umeongeza idadi ya wasafirishaji wa mazao ya uvuvi nje ya nchi kutoka wavuvi 6 mwaka 2021 hadi kufikia wavuvi 250 mwaka 2025. Katika kutatua changamoto ya umaskini wa kipato katika kaya, serikali pia imeendelea kutoa fedha kupitia mpango wa TASAF kutoka shilingi bilioni 45.3 mwaka 2020 hadi shilingi bilioni 61 mwaka 2025. Hivyo kupungua idadi ya kaya maskini kutoka kaya 112,887 mwaka 2020 hadi kaya 42,194 mwaka 2025. Makofi kwa Kigoma. Hii ni kwa uchache. Tubadilike, tutokomeze ukatili, na kubadilika ni pamoja na kuzitafuta taarifa ambazo zinaleta uelewa na ufahamu kuhusu fursa ambazo zipo. Ndugu zangu, nitoe rai kwa wafanyabiashara hao waendelee kujitokeza na kufika halmashauri zao ili kuweza kutambuliwa na kusajiliwa kwa ajili ya kupata mikopo hiyo. Na maafisa maendeleo ya jamii, hamasisheni wananchi wachangamkie fursa hizi zinazotolewa na serikali. Toeni elimu ya ujasiriamali pia na matumizi sahihi ya fedha kwa vikundi vilivyopata mkopo ili viweze kurejesha kwa wakati na wengine wapate. Kigoma oye! Ukopaji uende na mabadiliko ya fikra.
Unataka nini kipaumbele chako katika kuhakikisha kampeni yetu hii inafanikiwa? Ni dhahiri tunahitaji kuwa mabalozi walio tayari kujitoa kuleta mabadiliko. Mabalozi hawa mmewaita kwa jina la wana mabadiliko, ambao ni wanajamii miongoni mwenu mliokubali kujitolea kubadili tabia ya kukataa ukatili, kusambaza ujumbe wa kupinga ukatili na kuanzisha mijadala ya mabadiliko ya tabia za miongoni mwetu za kufanyiana ukatili. Na nimeambiwa lengo lenu nataka mabalozi hawa wana mabadiliko 150,000 katika mkoa huu. Hii ni takwimu kubwa na matamanio makubwa. Na mimi hapa nilipo leo nitaungana nanyi kama mabalozi mwana mabadiliko wa kwanza, na niwaambie hivi, nitasaini fomu yangu rasmi hapa hapa ya wanachama kwenye harakati hizi za wana mabadiliko. Ni imani yangu kwamba kampeni hii kwa namna mlivyojipanga italeta mafanikio makubwa na hivyo kuwa mkoa wa kwanza, yaani mkoa wa kwanza wenye kampeni ya aina yake katika kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na wasichana hapa nchini. Jamani, heshima hii ni kubwa, mnaingia kwenye historia ya kuwa mkoa wa kwanza. Kigoma oye!